Waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi watendaji mliopo pamoja na wajumbe wote. Mimi kwa majina ninaitwa Jabiri Omari Makame, ni mkuu wa mkoa wa Songwe. Mimi niweze kusisitiza tu mambo mawili. Jambo la kwanza, umetoa maelekezo kwa wenzetu wa LATRA kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira rafiki ili kurahisisha watu waweze kufika katika maeneo yetu ya viwanja vya maonesho. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeshauri wenzetu wa LATRA waweze kuona namna ya kuweza kukutana na wadau wa usafiri na usafirishaji, wakaweza kuwapatia ratiba inayokuja, wakawapatia taarifa la tukio linalokuja, ili wasafirishaji na wadau wengine waweze kujipanga namna ya kuweza kuelekeza vyombo vyao vya usafiri katika eneo letu, ili tuweze kurahisisha utekelezaji wa maelekezo ambayo umeyatoa. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, maonesho ya Nane Nane ni fursa adhimu ya wakulima kuweza pamoja na wafugaji, lakini hali kadhalika na wadau kwenye sekta ya uvuvi kuweza kujifunza na kuweza kubadilishana uzoefu, kupata maarifa juu ya mbinu mpya na teknolojia za kuweza kuongeza tija na uzalishaji kwenye sekta hizi za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Sasa mara kadhaa uzoefu unaonesha kwamba wale ambao wanapata fursa ya kuweza kuja ni wale watu ambao wako karibu na mazingira haya ya viwanja vya maonesho. Kwenye wale wakulima na wadau wengine ambao wanatoka katika maeneo mengine, mara nyingi sana inakuwa ni nadra sana kuweza kujituma na kuja kutembelea. Kwa hiyo msisitizo wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba sisi viongozi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa habari, twendeni tufanye uhamasishaji wa kutosha. Tuwaambie wakulima, tuwaambie wafugaji na wadau mbalimbali ambao wanapatikana kwenye hizo sekta juu ya umuhimu wa kuja kushiriki kwenye maonesho ya Nane Nane, waweze kuja kujifunza mambo mapya ya kuweza kuongeza tija na uzalishaji kwenye sekta hizo ambazo wamekuwa waki. Lakini lingine kwenye hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu unaonesha kwamba wakurugenzi wetu wamekuwa wanawasafirisha sana waheshimiwa madiwani kuja kushiriki kwenye maonesho, lakini wanawaacha maafisa kilimo hususan kule kwenye kata, kwenye vijiji, wanawaacha maafisa mifugo kwenye kata, kwenye vijiji. Sasa hivi madiwani hawapo, wapo mchakato. Sasa watumie fursa hiyo sasa wahakikishe kwamba maafisa kilimo wetu wa kata, maafisa kilimo wetu wa vijiji, maafisa mifugo wanapata fursa ya kuweza kuja huku. Wakipata siku moja wakaja kutembelea, watarudi na maarifa mapya ambayo yatawasaidia kwenda kujifunza wanaporudi kule kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakulima na wafugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha, nilikuwa na hayo tu. Asante sana kwa kunisikiliza.